Miji mingi hapa nchini inakabiliwa na msongamano wa watu kutoka maeneo ya vijijini kuja mjini kutafuta huduma bora za kijamii. Kutokana na hilo, vyombo vinavyotoa usafiri wa umma licha ya wingi wake vinaonekana kuzidiwa na hivyo baadhi ya abiria kutumia usafiri binafsi. Hata hivyo, wateja wa kampuni ya Uber wamekuwa wakilalamikia baadhi ya huduma, na ili kukabiliana na hali hiyo, Idriss Sultani anapewa dhamana ya kuwa balozi atakayewakilisha changamoto za abiria.
Nataka kuwa msemaji, nataka niwe the middleman kati ya pande zote mbili. Sio kwamba mimi tu nitakuwa natoa information za Uber kwenda kwa wananchi au ndo nitangaze tu Uber, pia kuweza kutoa concerns pia na matatizo ya wale ambao wanaotumia Uber pamoja na wale wanaotangaza Uber, wale wanaokuwa madereva wa Uber, wale ambao wanakuwa ni wateja. Umeshaona, hizo ni concerns. Ni pia ni kazi yangu mimi kuweza kutoa concerns zao na matatizo yao, kuweza kuleta huku kwa ajili ya kuweza kurekebisha.
Kampuni ya Uber inatoa huduma zake kwa njia ya mtandao, na meneja mkazi wa Uber nchini Alfred Msemo anabainisha sababu za kuanzisha huduma hiyo.
Teknolojia inakuwa kwa kasi sana, na sisi kampuni yetu inahusisha teknolojia. Kwa hiyo kila siku ambayo inasonga mbele, watu wanazidi kutumia mitandao, application kwa ajili ya kufanya kazi zao kuwa rahisi zaidi. Na Uber kama kampuni ya kiteknolojia tumejiposition au tumejiweka kulenga hapo watu wakihitaji usafiri na ukuaji wa teknolojia kuwawezesha kufanya kazi, basi wanaweza wakatumia application yetu.
Kufanikiwa kwa mkataba kati ya Uber na Idriss kutasaidia kuongezeka kwa soko la ajira na huduma bora kwa abiria.